Naona kama awafanye maataki banapungukiwa, banakamata sasa. Kuko ba vijana nusu nusu batayo mbili iko Rumangabo ku formation, bananja maliza, banja juliza babatume wapi? Babatume Uvira, bamwa batashuka Uvira, wengine wakamata njia ya Bunyakiri. Sasa waangalia bale walienda njia ya Bunyakiri kule Makatasoma banamalizikia kule, ifale bajikaze tena barenforce bengine na ingine centre iko Rwanda, bankamata bapetia bautu nabo biko nachunga bamalize bashuke vikosi hivi. Banyarwanda bo peke force speciale abo inaingia muiwe kama vitu vinaharibika, pamoja na bale bapeti biko nyuma mwa apres abatagao miezi kidogo wanabatosha wanaba deployer. Sasa nyie mubakie mu masalupete tu, mubakie mu madistraction ya mamuungano asema ya macoordinateur mwache vile, mwache Bitakwira sikio ba distrait pale. Bitakwira c'est un civil politicien, munayo ni mujanja, bujanja yake ilianjaka zamani. Nyepeka munabe nalifanya Remera akakula mwami anamwachia sheferi, anakula franga sheferi pandamo kama ya combien des années, na anakimbia na kuisha watu kubatukani antuka janini atukake na akilishe bakongomani. Mtu mweneko na batukana anakuita we hivi na hivi, anakutukana anasema hivi na hivi, kisha leo tena mwananja kuya anabadanganya na masalupete. Avala salupete ene iko visible huko kwa mbali, biko nakuona wataweza kutwanga hata mwa mkichwa na nakufa. Ndio muko na munafia na munanja tena maubaguzi ya makabila. Tuache hivyo, tuache hivyo, tuko watoto wa baba moja, sisi wote ni wa mai mai, sisi wote ni wa mai mai, wa mai mai. Sawa. Na kama mtanisikia mbaya mtanisamea, na mwenyewe ataweza kuyasikia aipatie mwingine, itatusaidia. Tuamuke, tuamuke, tuanje. Kama ni kwanja atake mwanje atake, pamwa wanja atake, wengine couvre feu Muvira. Jubalisha panga hawa nakuya njia kaziba, hawa nakuya njia kaziba, watakuya njo watakia shuka Minembwe, wengine wanaingia Muvira. Utakuwa zania mko napigana na bakubalabala bale na waanja pandisha madrone, waanja zibula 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 zibula, mnakuwa tena perturbe mlikuwa Kamanyola na Muvira, manja zania adui yashengia tena, kumbe adui alifanya infiltration. Sawa.
Tunaacha watu wa karibu ambao wenye wao ndo wanatusaliti, wao ndo wanatuuisha, kwa sababu hata bila sheria mtoto akiwa na wazazi wake kwa nyumba, watoto kuna makosa wanaadhibiwa kwa sababu ya wazazi, ya mtoto kukosa, wazazi wanamwadhibu. Lakini ikiwa mzazi atavuka mipaka, majirani wanaingilia. Ikiwa majirani watashindwa, ndio naonanga watumishi wa serikali wanaingilia. Kama serikali ni mzuri kwa nchi ama nchi iko na amani. Nasema mfano kama hiyo kwa sababu tuna viongozi wa mbalimbali, tuna viongozi mbalimbali, tuna wazee wenye wamekuwa kwa maofisi wenye wako na plus de 60, wako mpaka ma 80, bado mtu ako mgouvernement ati anafanyia gouvernement kazi. Kazi gani mtu kama huyo anaweza fanya? Huyo ni mtu anafaa kuwa nyumbani amepumzika. Mtu amekuwa kwa kazi gouvernement ya mfano ya Mobutu, amekuwa kwa gouvernement ya mzee Kabila, amekuwa kwa hiyo mjinga Kabila, ndio sasa tena kwa Felix Tshisekedi. Hiyo ni kazi gani? Hiyo ni taifa gani linaweza endelea? Tunaweza pata amani Namna gani wakati tuko hivyo? Kwa sababu ukijaribu angalia wale Wakongomani wenye tuna hasira mingi sana ni wale wenye hawakusoma, na wale wanajibu haraka haraka na hasira ni kukosa ile hekima kidogo, na wengine tu pia wametumia vitu tofauti tofauti, madawa za kulevya. Wengine wana damu ya kupenda kujionyesha, kujitambulisha, wajulikane kwamba wao ndio kusema. Na kwa msingi hiyo haiwezi tujengea taifa, haiwezi tuletea amani, haiwezi tuletea umoja. Kitu ya kwanza tunafaa tukuwe na heshima kwa kwanza kwa mdogo mpaka kwa mkubwa. Tukishakuwa na heshima tupendane. Unajua nchi ikiwa na shida ina shida mingi zaidi. Ukipata ka conflict na mtu anaenda kuletea adui, anawekelea kwamba wewe umefanya kitu fulani na wewe hujafanya. Au ukikuwa conflict na mtu unaona vile. Hata kabla M23 haijashika Goma na Bukavu, wakati bado ilikuwa huko za Masisi za Beni, wakati wazalendo walikuwa wamejaa Nord Kivu, Sud Kivu, kuna mambo mingi pia wao walikuwa wanafanya yenye ambayo ni kinyume na sheria. So msione kama hii vita tunapigana itabaki milele. Unasikia wengine wanatoa maoni, wanasema hii vita itawahi isha, watu watatumaliza. Saa zingine hata watu ndio wanatumaliza, lakini pia sisi wenyewe kwa wenyewe tunamalizana. Tusikuwe wanafiki kiwango hicho. Mimi ndio nitoe mfano, hata kama tunasuta gouvernement, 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 gouvernement ni akina nani? Gouvernement ni sisi. Hao ni viongozi wa gouvernement. Sasa gouvernement ni nani? Ni sisi. Wakati sisi hatuna umoja, hatushikani pamoja, tutawezaje kukuwa na viongozi wao wenye wanatushika mkono, wanakubali malalamishi yetu? Wakati sisi wenyewe kila mtu ako kivyake, hata viongozi hawawezi kutusaidia kwa sababu itakuwa ngumu kutuelewa, kwa sababu tumegeuka tukakawa kama makafiri. Samahani kwa kutumia hiyo jina, lakini hiyo kafiri si jina mbaya. Kafiri kwa wale wanaoelewa kafiri, kafiri ni mtu mwenye anajifanya hajui, anaona ukweli lakini anakaa kuiangalia ni kama si ukweli, ni kama hajui. Hao ndo wanaitwa makafiri. Na kuna wapagani. Wapagani sasa ni wale hawaelewi chochote. Hilo jina halitumiki tu kwa sababu ya kidini ama ya makanisa ama ya kidini za Kiislamu. Hapana, hiyo ni kuwa mpagani, ni kuwa wewe hautaki kujua chochote, yaani wewe uko tu mabaya unatenda vile unataka, mauaji unaua vile unataka, kama vile Wanyarwanda wanaotufanya. Hao ni wapagani, hao hata si makafiri. Kafiri ni ule mtu anajua vitu lakini anajifanya hajui. Kafiri ni ule mtu unaweza mwambia hii ni maji, yeye akageuka akakwambia hapana, hii ni mafuta. Unaona, na naona ni maji. Yaani ndio jina kafiri inatumika hivyo. So tumegeuka kuwa hivyo, tunaona vitu lakini tunajifanya ni kama hatuelewi, tunajigeuza geuza. So unapata hiyo kuwa na umoja ndio shida yetu, chanzo chetu cha shida ya kwanza. Sisi wenyewe tunanyanyasana kwa wenyewe kwa wenyewe. Adui anajipenya ndani yetu, anatoa adui, yani tunatoka sisi wenyewe ndio tunakuwa maadui. Unaniambia kama Wakongomani hawangekuwa na Mtusi na Mnyarwanda huyu Mtusi kutoka Rwanda, Mtusi tu angechukua mkono yake na akaingia ndani ya Kongo akaanza kupigana. Lakini wanapokuja wanaleta mainformasio za uongo, tunakuja kuwatetea, tunakuja kuwaokoa. Wanamobilize wajinga.
Wakiingia wanajaribu kutafuta wanahabari wao wachukue mavideo, mafoto watume kwa mitandao mpaka gouvernement kasema sasa kama raia wenyewe wanawapokea, sababu gouvernement yetu nao wale wazee wanatumika ndani ya gouvernement, akili yao imelemaa sasa, imefanya mambo mingi sasa mpaka haifanyi kazi. Wao hawajui kwamba kuna kule kuunda vitu wanawaonyesha ni hivyo. Sasa wanaonanga kama wakazi wenyewe wanawapokea na kama kuna watu wao, si unaona kama wako nao. Sasa hata tukisema tuweke kifua mbele, sisi ndio tutakuja jipata mashakani, kwa sababu ukimaliza fanya dhambi ujue tu mwisho ni mauti. Sasa ndugu zangu wazalendo, ndugu zangu Wakongomani, vitu vingine tunafaa tujifunze. Tumekuwa tukiendelesha uchafu ndani ya nchi before hii yote iendelee, na viongozi walikuwa, kila mtu alikuwa busy mu vitu zake alikuwa anafanya. Sasa tuko vita, tumejaribu funguka akili. Mwenye hakuwahitaji mwenzake anamhitaji, mwenye aliwahi mdharau mkongomani mwenzake anamheshimu. Lakini hii yote ikiisha, je, itakuwaje? Unaona wanajeshi wetu FARDC wanakuwa ni kama wanaona ni kama wao wamekuwa ngazi tofauti na raia wake, alafu raia wanabaki ni kama wanaogopana na FARDC, wanajeshi wetu, polisi, yani hawana ile uhusiano mzuri, ile upande mzuri, ile upendo mzuri, kwa sababu unapata kama jeshi letu linakaa kuwa kama liko ndani ya politiki na jeshi halifai kuwa ndani ya politiki. Unapata polisi ni kama ako ndani ya politiki na yeye haifai kuwa ndani ya politiki. Kila mhudumu wa gouvernement mwenye anahudumia gouvernement, kama si kwa kitengo yake anahudumia, hafai kukua kwa ile kitengo ingine. Lakini kwetu mambo ni tofauti. Mtu anaweza kuwa ni mare lakini anavuka mpaka anaenda nchi kavu. Mtu anaweza kuwa ni polisi, unaona anavuka mipaka anaenda kuwa mare. Yaani mambo imevurugika kabisa. Na hawa wazee tu wenye wamepanga kwa maofisi ndio wamekuwa wakivuruga, kazi yao tu ni kupigania matière. Na watu wangekaa chini wajiorganize, ni watu wangekuwa wanakula mali ya nchi yao vizuri. Sisi raia wa kawaida tunatesekanga tu. Kila nchi unapata raia wake ndo wanateseka, lakini viongozi wanakula vizuri, wanakunywa, watoto wao wanasoma, wanakula hivyo. Lakini hata hao viongozi wetu ni wajinga, watu wenye hawana akili kabisa. Ukijaribu ona upinzani wa wenye uko kwa gouvernement, wao ndo wajinga hata zaidi kuliko wa gouvernement. Unaonanga vitu yenye wanaongea yenye haina faida, haisaidii yote, yaani kitu yenye haieleweki. Wao pia wana tamaa zaidi. Sasa unaona kama ingekuwa ni gouvernement mzuri, ingekuwa nini ambao ni upinzani ambao ni maopoza washajiunga na serikali, wanatafuta solution ya nchi. Nchi ikiwa vizuri, ndio wanafanya mambo yao, kwa sababu hao wanatufanya kama maproje zao, lakini najua siku zitafika tu, Mwenyezi Mungu atakumbuka, atapendua meza kabisa.